What's up everybody, my name is Ricky Kisalala San and today kwenye exclusive interview niko na mwanamke anayenukia zaidi Tanzania. Kupitia Instagram amejitambulisha hivyo. Mimi namfahamu kama Loveness Love Diva. Unaita million dollar voice?
Ni Diva the Bawse, billion dollar voice.
Billion. Yaani sio million tena.
Yes. Sauti ya bilionea. Yani unajua kuna mabilionea wenye hela alafu kuna mtu sauti yake it's a billion dollar voice.
Okay. You good?
Yes. Thank you. I'm good.
Uko fresh kabisa?
Very, very good.
Asante bwana. Mimi naweza nikasema nakuwa mtu mwenye bahati sana. Nakumbuka apartment yako ile kipindi kile umetoka Clouds, ulikuwa unaishi kule. Nilikuja pia na leo nimepata nafasi ya kumtembelea nyumbani kwake. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo nimekuwa na bahati na Diva.
Panaitwa Ocean Apartment Views. View iliyokuwa karibu na bahari.
Karibu na bahari.
Yeah, kwa sababu ukisimama hapo unaona the ocean.
Nimeona of course. Hivi kama how much hivi?
Hapa ni dola 2,500 mpaka dola 2,000 for a month. That is a month.
Dola 2500 mpaka 2000.
Mpaka 2,000, yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo unazungumzia ni zaidi ya milioni 5 unatoa.
Tunazungumzia milioni 5 there, somewhere there. Yani ni milioni 5 hiyo.
Unaitoa kila mwezi.
You can pay mwezi au miezi mitatu mitatu, it's just you.
Miezi mitatu. Kwa hiyo nikipiga approximation unaniambia kwamba hapo Diva kwa mwaka unalipa zaidi ya milioni 50, si ndio? Zaidi.
Ambao kwangu sio nyingi sana. Yeah, kwa sababu toka unajua I moved here when I left the house where, yeah, I left nyumba nilikuwa naishi usiku wa manane, and then this guy called Thomas akanitafutia apartment here.
You see? Yeah. Yeah. Yeah.
Shout out kwake Thomas Limo, he really helped me. Na dada mwingine anaitwa Mena Shayo. So akaniambia this is the place, they gave me the price, so I paid.
Okay.
And toka nifike hapa mpaka dakika hii, msema kweli mpenzi wa Mungu, nimetumia milioni almost, yeah, 10 million in 2 weeks.
Umetumia?
Milioni 20 in 2 weeks. Yani I'm not even lying.
Yaani milioni 20 uliyoitumia ni ukiachilia mbali masuala ya kodi.
Yani kodi, payments za watu, vitu, like ile tu kumove, kununua vitu, starting a new life, it may cost 20 million in 2 weeks.
Kwa unataka kuniambia Diva, wakati unaondoka kwa mume wako ulibeba nguo zako tu?
Na, yeah, and some other stuff, vitu vyangu vingine.
Okay.
Yeah.
Lakini vitu vingi uliviacha.
Some, yeah, vingine vipo. Kwa sababu visingetosha. So hata hapa when I was moving everywhere, I was like, yeah, na vitu vingi.
Visingete.
Na kwa sababu mimi napenda interior design, so nilikuwa na vitu vingi. Na vingine nimewapa wasaidizi wangu, makabati, manini. I just gave out a lot and I said like I need some new furnitures as well. So I tried to get something new.
Okay. Inaonyesha wazi kwamba Diva revenue yake mwenyewe binafsi ni kubwa sana.
I think sio kwa sababu sio napenda sio kununua vitu, lakini pia
Nikipiga hesabu jinsi ambavyo naishi, sehemu ambayo naishi, gharama ambayo unaitumia kwenye kuishi hapa, alafu na hiko ambacho unakisema lifestyle yako kwa ujumla, naona kwamba revenue yako ni kubwa sana ukijumlisha, ambako unajua kupanga nyumba milioni 5 it means kwamba umejipanga vizuri sana.
na it's not even a lie. I can show you bank transfer. And I did transfer a lot of money. Na nakumbuka Diamond was actually in Uganda and he was shooting like something with the ghetto kids. And then I called him like, my boss, naomba niingizie hela, like I need like 10 million. Akaniambia say no more. Sema nini kingine unataka? It's not even a lie. Like it's not something that I faked.
Hiyo.
Usijali, sema lingine. Hii hapa. Na hapo hapo before yeye hajanitumia hizo milioni 10, nilikuwa nimetumia kama milioni 15. Yeye akaja akanitumia hii. Don Fumbo sent me all the money kwenye account that day. And kesho yake nikawa na kama dola 5,000 nyingine. Lakini sasa unakuta, unajua when you have problems, hela su zinaingia zinaingia na huzitumii kwa mpangilio. So nilivyokuwa nimekaa chini fixing, I mean checking out, I was like, dang, nimetumia zile milioni 20 in 2 weeks. Leo tu hivi you are doing this, nimetumia a lot of money. Cause mimi sio mtu wa kubandika sijui makucha, lakini there's a new project I'm working on. It imenicost tena kutumia, lakini nimelipwa.
Okay, tuambie hapo hapo ambapo umezungumzia. Umesema kwamba una matumizi makubwa sana mpaka sasa ushatumia milioni 20 na Diamond Platnumz amekutumia milioni 10 by that day unakuja kuhamia hapa.
10, yeah, that day nakumbuka.
Hiyo ni part inakuwa ni part ya mshahara wako kwamba unakatwa au inakuwa iko vipi?
Sometimes, yeah, sometimes I take pesa na nasema like, you guys can give me pesa, mtanikata.
Kwa hiyo ambayo Diamond imetoka kwake moja kwa moja, maana hiyo haijatoka Wasafi Media, imetoka kwa Diamond direct.
Sometimes I told him, my boss, I need 10 million. Hela imeingia straight up. Yeah, amenitumia. It's not even a lie. He sent me the money.
It was like sorry.
Akaniambia niambie kingine. I was like, "Ah, okay, ngoja kwanza nitulie, nitakwambia a lot."
Ilikuwa ni kama vile sorry kwa ulichokipitia kwenye ndoa yako au ilikuwa ni
Actually he was no, I think he never wanted sana kuingilia mambo ya ndoa. Kwanza ameniona a very strong person. Mi na yeye ni marafiki wa muda mrefu, so ananijua. Kilichomshangaza ni how come Diva alikuwa anapitia matatizo, at the same time anafanya kazi na anacheka, wewe huwezi kujua. Imagine Diamond alikuwa mbali, lakini alihakikisha sipati shida the next day. Kaniambia sema kingine cho, yani mi Diamond yule, yani nitakufa na jina lake. There's this guy called Rama Furniture, alinifanyia furniture.
Yeah.
I did not even pay Rama yet. So the moment ambao na move from there to here, Rama kila saa akanipigia simu, kaambia sijatulia, nikisettle I'll send you the money. Umeona? Rama ananiambia, "Ah, hivi sister, hivi vitu kweli vinavyotokea, maana nakuwa usikia kwenye kipindi. At the meantime you have problems." And I'm like, "Yeah, I can, naweza kutofautisha maisha yangu binafsi na maisha yangu ya kazi." Ilibidi nifanye hivyo kwa sababu yani kwa nini ni miss, let's say, my favorite, my show that I'm doing that it gives me whatever I need, kwa sababu eti ya relationship, so mambo ya ndoa? No. So I was like, I'm gonna do everything I can. I'm gonna separate maisha yangu binafsi ya umaarufu na ya kazi, kwa sababu unajua thing about me ni mtangazaji ambaye ni maarufu kwa I'm a celebrity and I'm a radio personality and media personality and TV personality.
Okay.
So hizo lazima nijifunze, sio tu mimi, mwingine pia inabidi ajifunze jinsi ya kutenganisha ili usiwe affected. Kwa sababu mapenzi, Esma said something like mapenzi mimi yameniliza.
Yeah, nimeona pia.
Esma wewe, mapenzi yaliniliza ile regrets, expectations, majuto. Lakini ni kwamba mimi ni mtu wa kulia. I'm a cry baby wanasema. Hata nikipiga simu nyumbani nalia, kuna mtu kanikera, like yani na hasira sana. Kwa hiyo it's either nitalia au nitavunja kitu. Kwa hiyo yeye anavyohisi kama nilikuwa nalia, sikuwa nalia by that time. Even when I posted, sikuwa nalia kabisa. I was very strong. I was like, "You know what, I'm done. I want to do some other things." That's what really happened. Lakini sasa unajua ndoa ni tofauti na mahusiano.
Yeah, sure.
Haiwi hivyo rahisi kama watu walivyokuwa wanasema, oh, wengine wanasema umeachika, move on, like ni ndoa ambayo mwanaume yupo hajatoa talaka, mna bado yani kuna family issues, mambo ya familia mengi.
Chochote kinaweza kutokea.
Kwa hiyo kulikuwa na vikao tumekaa vya family, viongozi vingine na Sumali ni ndugu yangu, ni upande wa kina Abdul pia, he's a person ambaye they count on. Even Abdul's dad count on him, like if there's anything between these two inabidi wewe usike.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na vikao vya familia, kulikuwa na vitu vingi vinaendelea. Even Don Fumbwe akaniambia, "Diva, ndo ndoa zilivyo." Yeah, like don't usi, ndio I understand as a human, lakini ndo ndoa zilivyo. Kwa saa nyingine mtu mwingine akuuliza, "Mbona you're still wearing your ring?" I'm like, legally and I'm still married, like. Lakini ilivyokuwa na move vile maana nimepitia wakati mgumu sana kuliko mtu alivyokuwa anafikiria. So nilikuwa nafanya kazi and at the meantime na balance, nasubiri hela zinatoka sehemu na sehemu nje zangu nyingine. Kwa hiyo kulikuwa na msongamano wa vitu vingi na nilifanya vyote mwenyewe, na wasaidizi wangu walinisaidia sana kiukweli.
Okay.
Yes, walinisaidia hii kubeba vitu, kukaa na mimi ile all that time mpaka nime sija settle completely, kwa sababu umeona bado nilikuwa tuna move baadhi ya vitu, lakini and this is the place to be.
Yeah. Okay, hongera sana.
Thank you.
Hongera sana sana. Hivi kwa nini Diva ulikataa dili la milioni 3 kutoka kwa Mange Kimambi?
Thanks. 'Cause I love her though. She was there kwenye this moment.
Okay.
Namshukuru sana for that. Lakini she was able to give me more than 3 million. Lakini sasa mimi ucelebrity wangu ni kama ambavyo unaona kina Kim Kardashian. Kim Kardashian amepitia shida with Kanye West. Una kwenye ndoa yao. Alisema sidhani kama they gave her money to do that. It's me and the fans. I shared my story or I shared ninachopitia kwamba I'm a human, binadamu kama nyinyi, na naweza pia nikapitia situation kama hizi ambazo wengine binadamu wanapitia. Mimi nimelelewa kushare vitu. If I have anything, like, speak out. That's the type of person I am. Yani naongea, yani siwezi eti mfano Ricky umenikera ni kunyamazia. I tell you straight up like, "Ricky, umenikera." Kwa hiyo mimi maisha yangu yote I live in a moment. Moment nikiwa na hasira nitafanya vitu. Moment, yani niko hivyo, I live in a moment.
Mimi siamini what the future holds. Naamini kwenye wakati uliopo. Kwa hata ninavyo act na act kutokana na wakati uliopo. Nilivyokuwa na furaha nilisema na furaha. Nikiwa na huzuni nitasema na huzuni. Nimeondoka nitasema nimeondoka. Nimerudi nitasema nimerudi. Yupo bado mume nitasema yupo. Kama hayupo nitasema hayupo. Yaani ni mtu ambaye najielezea. Na I did it for the fans. So sio kama nilikataa, I wanted to share my story for free with my fans. I never wanted anyone to charge me for that.
Lakini ulikuwa na changamoto tayari pale, kuna vitu ulikuwa una shift na nini.
Kwa you thought like milioni 3 ingenisaidia?
At least maybe.
No, not really.
Na umesema kwamba alikuwa tayari kutoa zaidi ya hiyo.
Yani no, mi sio mtu ambaye you can buy me.
Okay.
Sio mtu ambaye unaweza ukaninunua kwa hela. I just do things vilivyo.
Okay.
Kuna kipindi nakuwa sina hela, nakuwa na hela hivyo, yani I just do things vilivyo.
Okay.
Na mostly ninapokuwa sina hela nakuwa na hela at the bank, labda ina matumizi. Kwa hiyo I'm like, hebu subiri kwanza. Right now I'm broke, I have things to do. Kwa pia hata maisha yangu yalivyo, naweza mfano nikafanya kitu nikamwambia mtu nitakutumia kitu hela baadaye. Inabidi sasa unielewe. Naweza nikaa na vitu vingi, baada ya muda nikitulia nafanya ile transfer. Kwa hiyo nakuaga na mambo mengi na nafanya mwenyewe.
Okay. Okay. Sawa, unaishi nyumba ambayo unaweza kulipa zaidi ya milioni 60 kwa mwaka. Pengine mtu anaweza akajiuliza, Diva na nyumba? Una nyumba?
Yeah, najenga nyumba na plan yangu actually ni kuipangisha, sio kwenda kuishi.
Okay, umejenga mbali na Dar es Salaam, pembezoni mwa Dar es Salaam?
A little bit far, yeah, from Dar, nje ya mji. Na kwa kazi zangu kule sio sehemu ambayo naweza kuishi. Na ni nyumba nilikujenga toka kipindi niko Clouds, tulipewaga viwanja, tukawa tunakatwa kidogo kidogo.
Ni wapi?
Kuna Bunju, kuna Kigamboni. Kwa hiyo mimi nilichukua kukatwa ile mpaka nilipomaliza, ni nyingine ambayo sijachukua kwa pale, nilipia kiwanja taratibu najenga. Hata sasa hivi jana nilikuwa naongea na my lawyer, his name is Shabir, he told me invest kwenye land. Kwa hiyo this weekend akaniambia kuna sehemu pia nitakupeleka. Yani, just invest, hata lipa hata milioni 2, yani invest more on the lands. So nafanya, lakini sasa kuna vitu ambavyo sio vya kwenda kuwatangazia watu. Hasa mtu ambaye ni mimi ambaye nimezungukwa na watu wenye wivu, wenye wish they could be you without knowing kuna kipindi pia mwenyewe unapitia shida, unaelewa? So the people that actually surround me ni problem, ni matatizo. Kwa hiyo ndio maana unaona Rick pia mimi sio mtu sana wa watu hivyo live live, you don't understand.
Yeah.
I even have my people ambao nawachagua, kama wewe nitafanya interview na wewe, nitafanya na yani niko, I'm very selective and picky at the same time.
Okay.
Kwa hiyo yes, I have a nyumba I'm building na plan ni kuipangisha.
Is that your dream house?
That one is my dream house.
Okay. Hongera sana.
The moment nitakapokuwa nimezeeka pia,
Ikikamilika inaweza kawa imekosti kama shilingi ngapi ukipiga hesabu zako?
sijafanya hesabu za sana kwa sababu naifanyia kidogo nachopata napeleka, au kikubwa nachopata napeleka. Lakini hasa mimi my dream ni kwenda kuishi nyumbani kwetu Tanga nitakapozeeka. Kuna nyumba fulani hivi I won't have like this house at Tanga ambayo yani nitakuwa so relaxed.
Okay.
Yani like I want to go there kabisa. Nikiwa mzee huko, Mungu akinijalia mbele, nitaenda kuishi Tanga.
Tanga, unapenda sana Tanga?
Ni kwetu.
Huwa unaendaga lakini?
Napita.
Unapita. Kwa nini huwa uendagi kwenda kukachill pale ukakaa muda mrefu kidogo?
I have a story there, like I lost people there. Nimepoteza bibi yangu, my mom, so there's part of the pain moment sitaki sana kuexperience kwa eneo hilo.
Okay. Sawa Diva, hongera sana kwa hilo. Nimeona sasa hivi endorsement pia zinakuwa nyingi sana.
Hii nyingi
Zinakuwa nyingi, nimeona umeposti pia Instagram new ambassador ya in town na nini.
sana in town. Endorsement nyingi.
Hivi kabla kufanya kazi na kampuni husika huwa unazingatia nini sana?
I'm not selective. Kuna siku Fred Bundala alisema watu wanakosa hela kwa sababu they keep, yani wanacharge a lot of money wa watu. You understand? Mimi watu unaweza kuuliza watu ambao wanawatangazia matangazo, hata small, I mean small business owners, anaweza kaniambia, "Diva, na kiasi fulani, please please help me out." Nampostia kwa sababu kuna kesho, kesho kutwa. You understand, eh? Kwa hiyo huwa I charge a lot, yeah, kwa makampuni, but pia small business owners I work with them for hours, like nitakupost kwa masaa fulani, masaa fulani nitatoa, kwa sababu page yangu pia lazima iwe na vitu vingi ambavyo they need me. Lakini mimi Instagram yangu au social media zangu naziendesha kibiashara, ndio maana huwezi kukuta nafanya sana ma photoshoot. It's strictly kazi, yani nitapost Diva updates, matangazo kidogo, nitajipiga picha, do a little bit edits here and there, and then I'm a post.
Okay.
You understand? So yeah.
Okay.
Umezungumzia kuhusu pete yako ambayo umeivaa hapo. Ukasema kwamba sometimes people wanna ask you why sijatoa na nini, because legally mimi kuna muda huwa ukikaa peke yako ndani, wewe ni mtu kukaa peke yako sana, I know you.
Na nyingine inanibana. 'Cause bado nimeolewa, niko kwenye ndoa.
Sio mtu ambaye kujichanganya sana. Ukikaa peke yako ndani afu unaiona pete yako ya ndoa.
Sio tu pete. Radhia, she's my assistant. Leo alibeba gauni langu la harusi. Wakina Kidi wale marafiki zangu wananiuliza, "What is that?" I was like, "Ah, gauni langu la harusi."
Okay, ukitazama gauni lako la harusi, ukitazama pete yako, kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako? Huwa unapata emotionally inakuwa vipi?
No, nataka kusamehe. Nataka kusamehe na kuendelea maisha.
Kusamehe, kurudiana au kusamehe ukaendelea na maisha yako?